Muda mwingine ujue unafanya vitu ujue uwe unafikiria ujue. Kwa sababu unaweza kuwa unafanya vitu vingine ujue kwa unafanya ujanja kumbe unafanya ujinga ujue. Dunia ni watu wakaona kama wewe mjanja ujue kumbe ukaona bwatuka bwatuka tu unaonekana wewe bwege ujue. Kwa sababu kama mtu kabisa una akili zako timamu ujue huwezi ukafanya ujinga kama uliofanya huyu mtoto ujue.
Mjomba. Mjomba, unalalamika peke yako. Mimi pia nina jambo langu mjomba.
Ah, mjomba Dula, duniani hapa kuna watu ujue na viatu ujue. Sema sasa bora uwe mtu ujue kuliko kiatu ujue. Kuna mtoto ujue amenikera ujue, haki ya Mungu ujue. Nimempa 200 ya sigara na 200 ya embe. Akanunue. Amerudi eti kachanganya hela eti ajui 200 ya sigara iko wapi na 200 ya embe ijui. Ninavyokuambia mpaka muda huu mjomba ujue sijavuta sigara ujue kwa sababu hata mwenyewe kile nikiangalia ni 200 zile. Nimesahau 200 ya sigara hivi na 200 ya embe ujue. Mtoto ujue akili zake sijui kama nani yule mtoto haki yangu.
Mjomba, watoto wa siku hizi bwana utawaweza. Lakini mjomba bwana, mimi kuna jambo linanichanganya.
Jambo gani tena mjomba na wewe?
Yaani ninavyokuambia hapa nimekuwa na hasira hasira toka asubuhi, nina mahasira tu. Yaani kwa ajili gani mimi nisingezaliwa hata wa kike mjomba?
Hasira hayo Mjomba, masira yako tena unataka kuzaliwa mwanamke tena mjomba, unataka nini tena kuzaliwa mwanamke huko?
Ujue mjomba, ukizaliwa mwanamke kama saizi hapa, unajua ningekuwa yani nakula bata, tunaenda kufuata tu mjomba wangu hapa, tunaenda kula bata tu.
Mjomba ujue kama umeongea point hivi, hebu ongea vizuri kwanza mjomba, tuelewane hapo. Kumbe mjomba ongea mwanamke tungeona maisha mazuri ujue, sema maisha kuunga unga kwenye kijumba kimoja.
Sasa umeona kama saizi hapa mjomba? Kama saizi hapa mjomba.
Ndio mjomba.
Tajiri wa dunia sasa hivi ujue yupo single, kaachwa na mkewe ujue.
Tajiri gani tena huyo duniani, mwanamke gani mkumbafu huyo kweli anamwacha mumewe kweli na mela yake hiyo.
Sasa mimi ningekuwa wa kike mjomba, yule tajiri wa dunia yule bwana Bill Gates, mimi ningeenda kujiweka ujue saizi hapa mjomba.
Yaani mjomba unataka kuniambia kwamba tajiri Bill Gates yule mke wake amemwacha.
Mke wake Bill Gates amemwacha. Sasa mimi ningekuwa wa kike ningeenda kujiweka tu pale saizi tunakula raha tu mjomba.
Sasa mjomba, mambo mengine nayo mbona unafanya vitu unafanya vile vinachelewa chelewa mjomba wewe.
Kwa nini mjomba?
Mpaka wewe mwanamke muda huo mjomba, si unachelewa wewe, unataka kumpangia sasa Mungu akutengeneza tena wewe mwanamke mjomba. Mimi nakwambia mbona hivi hivi kama nakutana Bill Gates hapa. Hivi hivi nilivyo hivi mjomba.
Mjomba.
Mimi ananioa watu mjomba, mbona fresh tu, kwani kuwa shilingi ngapi? Mimi hivi hivi tu na kwa mke mwingine mjomba.
Kwa mjomba wewe hamna haja hata kuwa mwanamke. Hivyo hivyo tu akikutana na wewe anakuoa.
Hivi hivi tu mjomba, tena kimtaka na bibi nampeleka na shangazi mjomba, kama familia nzima mjomba, wewe twende tuka Bill Gates. Kwani kwa Bill Gates na shilingi ngapi tu mjomba? Mbona kwa mengi? Hebu ngoja niangalie passport. Uje mjomba, hii passport ninayo ujue mjomba.
Kwa hiyo unaenda kuchukua watu wa Morogoro wote wakaolewa na Bill Gates.
Ngoja nachukua na kina Kobelo na kina Mkude wote tukaolewa na Bill Gates. Kumbe mjomba Bill Gates ana mihela, alafu mimi nashindwa kuvuta sigara hapa mjomba, unakuwa fanya vitu vya kijinga, mbona unakuwa unafanya kama utoto?
Haya basi mjomba.